Kwanza mimi ni mtu. Unaposema wewe ni nani, mimi ni mtu.
Ya kanda ya chini.
Yeah, si simba. Nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 79 katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, na nimeanza mambo ya music hapo nimeanza mwaka 2000 mpaka sasa ambapo Mr Nice imeongezeka na kuwa Dinosaur. Yeah.
Majina halisi
Mimi jina langu naitwa Nice Lucas Mkenda. Nashangaa watu wanaita Lucas. Lucas sio jina langu. Mnakosea. Mimi naitwa Nice Lucas Mkenda.
kwa kweli, ile Nice si jina la msanii.
Msanii.
Nadhani ningekuja na passport ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu hicho ndio kitambulisho cha mkazi na Mtanzania halisi au Mkenya halisi au Mganda halisi. Yeah, hicho ndio kweli.
Na labda kabla hatujaanza kuuliza maswali mengi ambao watazamaji wengi hata kutoka Dar es Salaam, kutoka Rombo, kutoka Arusha wanauliza kupitia runinga ya Citizen TV.
Ndio.
Tunataka tu kujua kuhusiana na unafanya nini Kenya, manake tangu juzi umekuwa ukigonga vichwa vya habari, labda wapate kujua mawili matatu kuhusu ziara yako nchini.
Yeah, nilikuwa nimesimama muziki muda mrefu kama miaka 4 hivi. Na baadaye nikakutana na kampuni ya Grandpa Records. Kwa kweli walinifuata Dar es Salaam, tukaongea maneno mengi ya maana sana, kwa sababu nadhani wao wanaona mbele zaidi. Unajua mfanyabiashara siku zote ni yule anayeona mbele. Wakaniambia mzee, wewe umekaa kimya kwenye muziki aidha kwa hasira au kwa nini, lakini bado watu wanakuhitaji sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata kama vilikukwaza nadhani vinaweza vikatatulika, kwa sababu unangojewa tu, haujawa zamani, bado wewe ni mpya. Kila kitu tuna maelewano, na hata nimekutana na maswali mengi wananiambia kwa nini unafanya kazi na Grandpa usifanye na watu kampuni nyingine labda za nchini kwako kule au wapi. Nikamwambia kila kitu ni maelewano. Na maelewano yangu na Grandpa hayakuanza jana wala leo. Tumeanza kuongea kama kwenye mwezi wa 10 wa 9. Kwa hiyo ni kipindi kirefu. Kwa hiyo ni mpango ambao umeandaliwa, na baada ya kufikia maafikiano mazuri ambayo naona ni faida kwangu, na mimi nikiwa kama Mchaga mpenda hela, nikaona ina faida kwangu, nikaamua kufanya kazi na Grandpa. Ndio maana nimekuja hapa Kenya kwa ujumla, na pia kufanya kazi na kusema kwanza, kutoa shukrani zangu kwa Wakenya wote ambao kwa kweli sisemi uongo, na hata nyumbani kwetu wananisikia kwamba Kenya ndipo mahali pa kwanza paliponipatia mimi Mr Nice mafanikio ya muziki. Kenya ndio ilinipa ufunguo wa kimataifa. Show yangu ya kwanza kufanya ya kimataifa ilikuwa ni hapa Nairobi. Na kutoka hapo kwa kweli nasema wow, Mr Nice akawa ndio yule ambaye kila uchochoro utafutwa. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuwaomba Wakenya waendelee kunisupport tena kama ilivyokuwa mara ya kwanza, kwa sababu naamini Wakenya wana roho ya upendo kutoka rohoni.
Nakumbuka hiyo show yako.
Kama hawakupenda watakwambia hatukupendi, na kama wanakupenda, look, nimekaa nyumbani 4 years, lakini ametoka Mkenya kanifuata kwa gharama nyingi sana na kunishawishi, acha gharama, kunishawishi bwana, you must come back again.
Haya.
Kwa hiyo ni kazi. Kwa hiyo nasema Wakenya asanteni sana kwa mlionifanyia, na pia nawaomba samahani kwa kuwakwaza, kwa sababu niliwaacha katika hali ya sintofahamu.
Bila shaka maanake kuna wengi sana wanauliza mbona ulinyamaza sana, na wanasema ukizuka hivi tena usinyamae tena. Sasa katika lile swala la zile nyimbo ambazo ulizuka nazo ulipokuja kwenye concert yako ya kwanza hapa Nairobi, kuna msemo pale unasema kwenye nyimbo yako unasema kuku kapanda baiskeli na bata naye akavaa raizoni.
Ndio.
Hatujui kama tulikuwa tunaimba sawa, lakini ndio tulikuwa tunasikia.
Yeah.
Unasema kuku kapanda baiskeli, bata kavaa raizoni. Ehe. Sasa wengi wanauliza huyu kuku alipandaje baiskeli?
Sawa. Sasa hapa ndipo tunapoonekana kumbe na akili kuliko za wale wanaotoka chuo kikuu.
Ehe.
Mimi nilikuwa nakuuliza wewe swali. Can you imagine kuku anaweza kupanda baskeli?
Ah.
Bata kavaa raizoni. Kuna viatu hivi vya kwetu vimekuja kwa vimodel. Kuna vile viatu zamani ilikuwa Santana, you know Santana.
Sanda.
Kama hivi. Yaani hiyo ndio inaitwa Santana. Bata anaweza kavaa na uvivuli. Kwa hiyo nilikuwa nakuuliza wewe ujiulize. Kwa hiyo hukujiuliza umekuja kuniuliza mimi, nimekupa jibu leo. Kwa hiyo nilikufunga muda mrefu bila kujua.
Hey, kilikuwa kitendawili. Kitendawili.
Kidogo.
Umenigusa kusema kwamba umekaa miaka 4 Tanzania hakuna mtu anakufuata.
Yeah.
Wajua umezungumza kana kwamba uko na beef na Watanzania wenzako. Je, ni kweli?
Hapana, mimi sina beef na Tanzania wenzangu kwa sababu kwanza kazi ya mziki ni yangu, si ya Watanzania.
Maanake Naam.
Na kila Mtanzania ana kazi yake, kila Mkenya ana kazi yake. Na kwa sababu hata kuna Wakenya hapa wanafanya kazi na Watanzania na wako Tanzania na walifuatwa hapa Kenya wakaenda kufanya kazi Tanzania. Nimejaribu kufafanua kwamba nimekumbana na maswali mengi hata katika interviews nyingi, ni kwa nini usifanye na kampuni za Tanzania? Nikasema walioniona na wakaona nahitajika ni Mkenya ndiye alikuja kunifuata, so ningeacha kufanya naye kazi na akanipa faida zake, Akanipa kitu ambacho ninaye.
Tukiwa tungali tunazungumzia
Kwa hiyo hapo si yani, there are no comment hapo.
Okay.
Na pia Kenya ni sawa na Tanzania, this is East Africa community. Kwa hiyo na haki ya kufanya kazi popote.
Ehe, Jumuiya ya Afrika Mashariki.
popote pale
Swala la kwa nini Nice ameamua kwenda kufanyia kazi Kenya, hilo halina mjadala. DNA anaweza kutoka hapa akaenda Rwanda, akaenda Burundi, akaenda sijui wapi, akaenda Uganda, akaenda Dar es Salaam kufanya kazi. Hatutauliza kwa nini anafanyia kule.
fanya kwa
Hapa mimi si Kenya, hapa nyumbani kwangu. Kwanza hapa hata nikipiga mayowe Rombo wanasikia.
bila shaka hata kuna wengine wanaandika kutoka Rombo.
Yeah, kwa hiyo hili tusililete katika utaifa au nini. Hapo mimi siangalii taifa, mimi naangalia fans wangu.
Naam.
Kwa hiyo mtu atakayeniuliza kwa nini ukaenda kufanyia Kenya usifanyie Tanzania, huyo nitamuona ni mang'aa.
Yule amekuuliza swala la kama beef, na kuna watu wengi wanauliza, kuna ile nyimbo iliweza kuimbwa na Ali Kiba ya Makmuga, na ikawa imesemekana kwamba kulikuwa na uvumi katika nyanja za usanii kwamba ulikuwa umeimbiwa wewe kwamba wewe ndiye Makmuga. Sijui swala hilo uliweza kulifuatilia kwa vipi ama uliweza kulishughulikia kivipi?
Jina langu nimekwambia alihusiana na Makmuga.
Umeniambia kweli. Lakini unajua kuna wakati mwingine unatea jina la waitaje la utani, la
Okay, sasa
La kupanga.
kupanga.
nadhani nitawaeleza vizuri zaidi. Tukienda kwa wenzetu tulioiga kwa muziki labda, au kama wao waliiga kwetu lakini wakaupeleka kule, tunazungumzia Marekani ambao tunaamini weusi kule ndio wenye muziki. Anaposema 50 Cent nimemwimba fulani, anamuimba na anasema nimemwimba fulani. Ushaona? Hiyo ndio utamaduni. Ila kwetu East Africa, especially Tanzania, hatuna utamaduni wa kuimbana. Sijai kusikia nyimbo fulani mtu anaumiza kichwa kumwimba mtu fulani. Hiyo ni uongo. Ali Kiba ni mdogo wangu, ni rafiki yangu na hatujawahi kukorofishana, hatujawahi kuwa na bifu ya aina yoyote, na sidhani hata sijawahi kusikia akinizungumzia mahali kwa ubaya. Haya mnayosema hapa ya Sui Makmuga kaenda South Africa, hizo ni story kichaa, kwa sababu nimeizunguka sana dunia kwa kweli.
Ehe.
Nikikuta passport yangu inatisha. Unaifungua kama gazeti.
Naam.
Lakini bahati nzuri au mbaya, mimi sijawahi kufika South Africa hata siku moja, na wala sijawahi kufanya hata interview na kituo chochote cha kutoka South Africa, wala sijawahi kupata hata mkataba au nikaukataa kutoka South Africa.
Afrika Kusini.
Hayo tayari anayesema ni Mang'aa aliye create your story. Pili, ukiniambia kwamba Ali Kiba Makmuga aliniambia mimi, sidhani kama na muda wa kupoteza. Na tatu, angewahi kusema mahali kwamba nimeimba kwa ajili ya Mr Nice na nini, angalau au ningekuwa hata na matatizo ningesema. Nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu sana kama nikianza kujenga nini, kumtuhumu mtu kwa kitu ambacho ni cha uongo. Binafsi yangu nasema Ali Kiba hakuniimba mimi kwa sababu sijawahi kusikia, na hiyo nimesikia hapa Kenya, hata Tanzania sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Sijasikia.
Hata si yani, kwanza wakati wanauliza nikaa nashangaa, lakini unajua mtu anaweza akaamka akaongea tu. Ni sana unaoga bafuni, mtu akachukua nguo yako akakimbia nayo. Utatoka utasema kichaa huyo akachukua nguo yangu. Nani ataonekana kichaa sasa hiyo? Ni wewe, kwa sababu uko mtupu. Ile nikabeba nguo zangu alafu asema kama tena kichaa itakuja kukamata wewe kuongea kichaa.
Ehe.
Sasa na mimi najitahidi kuepuka kugombana au kujibishana na wale maadui zangu, kwa sababu wao tayari ni vichaa. Ila na mimi nikijibishana nao nitaonekana mimi ndo kichaa zaidi. Ndio maana hata sometime waandishi wa habari wakiniuliza kitu naambia sina cha kuwajibu, kaandikeni mnavyotaka. Sasa wale waandishi mang'aa wanaendaga wanaandika, ndio nageuza hivyo.
Haya basi, ni Mr.
Lakini si kweli.
Nice, watu wanakuuliza, je, umeoa?
Ndio swali hili.
Ama mchumba.
Ja. Hiyo kikwetu tunasemaga Yesu wa mangi. Nadhani ni moja nayo ya mambo aliyonileta hapa. Nimekuja pia kuoa Kenya.
Aha.
Yeah, short and clear.
Msichana mwenyewe ni nani? Labda tupate kujua.
Atapatikana na nitawaambia. Hayo ni mambo ya Mungu.
Au ni mambo ya Mungu.
Yes.
Kwa hivyo lakini tayari yuko nchini Kenya na unapanga mikakati.
Unajua kila kitu hupangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata ninapotoka hapa sijui nakanyaga hatua gani kwenda mbele, Mungu ndo anajua. Yeah, kwa hiyo yeye ndo panga kila kitu. Yes. Mimi nimeokoka tangu kuzaliwa. Kwanza kutoka tumboni kwa mamangu ni moja ya kuokoka. Wengi hufa wakiwa tumboni. Hiyo ndio wokovu wangu wa kwanza. Yeah, na mimi kuokoka kwangu sio wale wangu wanaobeba Biblia wanatembea nazo mtaani. Mimi najijua nimeokoka, mimi ni Mkristo Katoliki, nasali sana na mziki wangu ndio maana unafanikiwa, na ndio maana hata nimekaa miaka 4 na kuweza kurudi. Yeah.
Na mhariri wetu anataka kujua iwapo unaweza kurate waimbaji wa Kenya vipi? Je, mziki wao uko wa kiwango cha hali ya juu au bado?
Mimi sizungumzie waimbaji wa Kenya. Mimi nazungumzia waimbaji wa East Africa.
Afrika Mashariki.
Sisi tuko juu.
Naam.
Kwa sababu gani? Ukiangalia na mziki wote wa East Africa, kwa kweli hamna alienda shule kusomea mziki, ni kipaji chao halisi. Kwa hiyo nadhani sisi tuko juu zaidi, tofauti na Ulaya watu husomea mziki. Kwa hiyo si Kenya, si Uganda, Burundi, Tanzania, Rwanda, tuko juu sana na wanamuziki wa jamii tu. Alafu haya mambo mengine mengine, unajua mziki sio pesa. Pesa na mziki vitu viwili tofauti. Pesa inapokwama hiyo ni, lakini mziki wako baki pale pale. Wanasema hivi, cheza na mshahara wako, usicheze na kazi yako.
Na kazi.
Kwa hiyo wewe ushapata jasho lako, ukimkuta Mr.
Sawa.
Nice anatumia usiniulize, hili ni jasho langu.
Tumia.
Kwa sababu sije kuja kwako kugonga mlango hodi kwamba naomba hata sabuni.
Ukaomba pesa.
Sasa wewe unasemaje? Yeye anatumia vibaya hela. Si yangu, jasho langu.
Haya, sawa sawa. Shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye studio.
Oh, asante sana.
Tunasema asante sana, tunakutakia kila la heri na kuendelea
Na mimi natakia heri pia Citizen.
Atuimbie kidogo alafu
kurekodi pia. Watazamaji wasema itakuwa ni dhambi sana kukuacha uende bila kuimba, wakumbushe Take Your Style. Wazee kama sisi, unajua wanasema wazee hukumbuka. Watazamaji, bila shaka tunapokuacha na Mr. Nice anapoimba, usikose kujumuika nasi tena Ijumaa tutakapokuwa tunaanza tena Nipashe Weekend, tukiwa tunavalia na kanga, tukutana na Bi Msafari, kisha vile vile tukuletee tena msanii mwingine weekend ijayo, panapo majaliwa yake Maulana. Naitwa Kanze Dena.
Nami sitoaga leo manake nasubiri Mr. Nice aimbe kiasi acheze cheze alafu kupungie mkono.
Mbona umeniacha, umeniacha na nani mama? Hebu rudi nikuone mara ya mwisho. Mbona umeniacha mama yangu, umeniacha na nani wewe? Ona ona. Hiyo ni maalum kwa ajili ya watoto yatima na marehemu mama yangu.
Na akija
Asante sana.
Na akija ipo.
Ile ilikuwa
Kama nataka akija ipo kuku kapata.
Hiyo watalipia wakija kwenye show.
Wamesema watalipia.
Hiyo ya kulipia. Hiyo tutakutana kwenye show zangu ambazo nadhani ninafanya kuzunguka nchi ya Kenya nzima nikiwaambia watu asante. Kwa hiyo wataikuta.
Sawa. Shukran sana.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo nasema shukran sana kwa muda wako. Umekuwa nami mimi Hassan, kama alivyosema mwanahabari mwenza Kanze Dena. Siku ya Ijumaa ni Kanga, Jumamosi, Jumapili.
Bi Msafari, msanii kama kawa.
Haya basi, kwa heri.
Food is ready.